Umufurahie mke wa ujana wako, unywe maji ya birika lako mwenyewe, awe wako mwenyewe, usimujali na mwengine. Mali na vitu mtu vipata kwa babaye, ila mke mwema hutoka kwa Mungu. Urithi na mali mtu vipata kwa babaye, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu. Urithi na mali mtu vipata kwa babaye, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu.
Ndugu zangu katika Bwana, katika mwili, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi hapa mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku. Siku ya leo nina jambo ambalo limenisonga sana kwa wakati huu. Sikukuwa hata natarajia kidogo kuisema, lakini nasikia inanisonga kabisa, lazima niiseme sababu nilikuwa na vitu vingine ambavyo niko natumika nikitengeneza nyimbo za wokovu, lakini hii neno inanifikia na nasikia kuisema, kuwahimiza dada zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu, ndugu zangu wote kwa ujumla, kusema ya kuwa, yani mada ya hili neno ni kusema ya kuwa, wala kichwa ya hili neno ni kusema ya kuwa usitegemee mali ya ndugu yako. Mali ya ndugu yako siyo yako. Utajiri wa ndugu yako siyo wako. Lazima ufanye kazi, lazima utumike kwa mikono yako, kwa akili yako, maana Mungu tayari ametupatia vyote. Ametupa akili ya kufikiri, ametupa mikono, nguvu ya kufanya kazi. Mali ya ndugu yako siyo yako, lazima utumike kazi. Kwa nini nimesema hivyo? Siku hizi hayo maneno yalinifikia sana na yakanilemea kabisa. Nilipofikiri, nilipoanza kupambanua namna gani ndugu zetu wengi wanaacha kufanya kazi. Tuseme mfano, kaka yako amejitahidi, amesoma, amepata kazi. Sasa weye dada yake kwenye huko unabakia mikono mitupu. Na hata kama umekwisha kuolewa kule kwenye unaenda, unabakia huko unamtegemea kaka yako. Asisi kaka yangu iko na kazi, basi na mimi nifanye kazi gani? Unabakia huko unamtegemea. Sasa ule kaka naye anajitahidi, acha nisaidie na mie jamaa, nisaidie jamaa. Na mwisho na mwisho ule kaka inaweza fika anachoka, anashindwa kukusaidia. Pale inaanza kuwa mihali. Oh, hanisaidi yake juu ya hivi na hivi, juu ya bibi yake hivi na hivi, ule bibi mwaliowaka ndio anatumaka kaka hanisaidi yake, mbele alikuwa anatusaidia hivi, amekusha kutuacha. Unaingia na chuki, na ile chuki ikifika unaingia na wivu, na ile wivu ikifika pale pale unaanza ingia mu vitu vingi vingi. Oh, acha tu elimine, acha tuue ule mwanamke tuone. Unaanza sikilia wivu ya ule mwanamke mwenye kakako alioa. Mara tulikuwa tunasema tu ni bibi yenye kaka alioa njo mubaya. Hawezi ona ubaya wako. Ubaya wako ni ile uvivu ya kumtegemea kaka yako. Maandiko yanasema amtegemeaye mwanadamu alaaniwe. Ile ndio maandiko yanasema. Utaona bakaka, oh, kaka wala mkubwa iko na badogo yake. Sia mkubwa iko na badogo yake. Bale badogo bamoja banasema hawawezi bakafanya kazi, sababu kaka yetu yeye alisomaka, yeye iko Bulaya, anaweza katutumia frank. Ndio kaka anatuma frank, ndio dada anatuma frank. Dada yetu aliolewaka iko na franka, anaweza katutumia frank, wala anatutumiaka frank. Nyi mnabakia hamfanye tena kazi, mnakuwa mnamtegemea kule kwenye iko. Siku yenye nafika ameshindwa kuwatumia frank, Inakuwa mihali, inakuwa chuki, inakuwa wivu, na mnaanza fika kumambo mabaya. Wamoja wanaanza kulogana, wanaanza kuuana, kutupiana mamilonge, kutupiana batu maakili zimwa, wanaanza rusha benzabo maakili, buchawi unaingia, ushirikina unaingia, sababu ya uvivu na sababu ya kumtegemea mwanadamu. Maneno haya yamenijia, nimesikia roho yangu inaniambia nionye watu. Tufanye angalisho ndugu zangu, tufanye angalisho. Maandiko yanasema urithi na mali mtu huvipata kwa babaye, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu. Maandiko tena yanasema ya kuwa ndipo mke atamwacha baba na mamaye na kuambatana na mume wake, na hapo watakuwa mwili mmoja. Mali ya mume, mali ya kaka yako, mali ya mtoto wako ni mali ya mtoto wako na wale ya kaka yako na bibi yake na batoto yake. Lakini huyo kaka, huyo mtoto, huyo baba wala mama wala dada anaweza akasaidia jamaa lake, haikataliwi kabisa. Tunapaswa kusaidia wale ambao hawajiwezi, zaidi kuwashughulikia wazazi. Ile ni devoir. Ile en fait mtoto anapaswa kusaidia mzazi wake. Akiona mzazi hajiwezi, anapaswa kumsaidia. Hatukatali kusaidia. Kaka anaweza kasaidia dada zake, anaweza kasaidia baloko yake, tunaweza tukawasaidia, lakini isikuwe bandugu wameacha habafanyi tena kazi juu biko banamtegemea yule kaka. Ndugu yangu, ukishaona jamaa imekuwa hivyo, batu wote macho imekuwa kwako, mpaka atume franka. Kama ule yatuma franka, Na zaidi wandugu ambao wameenda uhamishoni mainchi za kigeni, kuna wengine wandugu ambao wamebaki kuvijiji wala kumingini, hawafanyi tena kazi, wengine hawatumiki, wakitegemea wale wapendwa. Ndugu zangu, mara wandugu ambao walienda uhamishoni wala nchi za kigeni, mara wanasumbuka, mara kupata pesa sio rahisi, lakini wanajitahidi kusaidia, kusomesha wengine ambao hawajiwezi huko, lakini wengine huko kwenye wamebaki, wamoja hawafanyi tena kazi, wamekuaze mikono. Nakumbuka mtoto mmoja aliingia ndani ya kufanya mambo isiyowezekana, aliingia akaingia mu mambo mabaya kabisa, lakini kila wakati wanakuwa wanamuuliza ni nini uko na nini, ase baba yangu atatuma pesa, baba yangu atafanya hivi, wala kaka yangu atafanya hivi, atafanya hivi. Hapana, isiwe hivyo ndugu zangu, isiwe hivyo. Na yengine neno ambayo iliyonijia, yengine jambo ambalo lilinifikia kufikiria, nilikiaona ya kuwa kumbe mtu akibaki mjane, zaidi tuseme mama akibaki mjane na watoto, wala mke akiachiwa na bwana, inakuwa kama vile lwake lunaishi. Kuko ma exception ndio, kuko bamoja sawa, lakini wengi inakuwa vile hana tena thamani kwenye jamaa. Yaani ule mwanaume mwenye alimuoa njo mwenye alituma ule mama anapata thamani, njo mwenye alituma ule mama naye anakuwa mtu. Lakini ule mama, ule baba akienda, ule mama anakuwa kama vile kifyagio, kikoropo. Anaanza kuonewa, anaanza kusemewa na mali yenye alipewa, mali yenye balitumika pamoja na mume wake, wala mali yenye balikutaniwa nayo inakuwa kama vile haiko tena yake wala na watoto. Inaanza kuwa jamaa. Jamaa ndio inaanza angalia ile mali. Ndugu yetu alikuwa na hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Ndugu yetu aliacha hivi na hivi, aliacha nini na nini? Banaanza uliza aliacha nini na nini? Aliacha nini na nini? Kwa nini kuuliza uliza kila detail? Je, ile mali ni yenu? Kama mume anaenda aliacha mke na watoto, ile mali ni yake? Ile mali ni ya mke na watoto ambao wameachwa. Kwa nini jamaa inakuwa na jenserema hiyo mambo? Mimi ile mambo antuka nimesikia imenihuzunisha sana.
Ile mambo imenihuzunikisha sana. Baba wala bwana wa nyumba akitoweka, akitangulia, na mali imebaki. Kwa nini mayatima wanasumbuka na mjane wanasumbuka, na baba yao aliacha mali? Wajamaa ndio wanaanza kuangalia, na wajamaa wakianza angalia wamwe, inaweza kuwa mabishano na wengine kulogana juu ya wivu na chuki na fitina, na ile yote kutokana na uvivu, sababu hawapendi kutumika, batafute nabo mali. Ndiyo Mungu anaweza kainua mtu mmoja ili kusaidia jamaa ile iko, lakini mara kwa mara haiko kwa hiyo jambo. Watu wengine wanaacha tu kufanya kazi, na ile ndio niko natafuta kusema, sababu mwingine amekwisha kuinuliwa ndani ya jamaa, wamoja wanaacha kufanya kazi wakitegemea yule mwanadamu. Yule mwanadamu anaweza akatoweka, anaweza akaenda. Sasa kama uliacha kutumika kazi, mambo yatakuwaje? Kweli Mungu atusaidie sana. Na ingine jambo ambayo iliyonijia ni kusema juu ya wakati wa vilio. Wakati wa vilio kwetu vikifika, yaani inakuwa kama vile sijui ni nini. Njo wakati wa kukorogana kwa jamaa, njo wakati wa jamaa kubishana, matengano ndani ya jamaa, kusemana. Oli batu baingie kukilio, bafikirie maisha, baone gisi maisha ni ubatili, inapita, maisha ni mafupi yanapita, lakini pale ni masongi songi, kusemana, kutetana. Kwanza uliza aliacha nini na nini, alitengeneza, alitubu, maneno maneno tu. Hayo mambo sio mazuri wapendwa. Siku ya kilio ni siku ya kuhimizana. Siku ya kilio ni siku ya kufarijiana, haiko siku ya maneno maneno. Hayo yote tuyaache, sio vizuri. Na tusiwanyanyase wajane. Wajane tuwasaidie. Mjane deja kupoteza mume wake sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Mtu mumulishi naye miaka onjo namjua mzuri zaidi, anakutangulia, awe baba awe mama, kisha mnaanza kumsema mjane, kumuonea, kumtesa. Hapana. Na maandiko yanasema kabisa, anayeonea mjane Mungu atajishughulisha na yeye, anayeonea mayatima Mungu atajishughulisha na yeye. Na kuanza kusema maneno maneno, oh, mtu hivi na hivi, bafulani ndio balimloga hivi na hivi, oh, na pengine kusingiziana maneno yasiyofaa. Hayo mambo sio mazuri. Kwa mwisho natafuta kusema hivi wapendwa, tufanye kazi, tutumike kazi kwa mikono yetu, tusiwe watu wa kulaumiana, watu wa wivu. Oh, amekuwa gisi iko si ni mali ya kaka yetu, haujui gisi banatumika na kaka yako, haujui gisi banasaidiana na kaka yako, wala si ni mali ya dada yetu.
Oh, si ni mali ya kaka yetu, ya dada yetu, ya mjomba yetu, ya shangazi yetu, ya nani, ya nani, ya nani.
Sina anaweza kabiacha maneno maneno, na ndio maana baraka za Bwana hatuzipati kwa juu ya maneno maneno, tunajichafula juu ya maneno maneno. Mungu atusaidie sana. Na mali ambayo jamaa wala couple wala familia imekusanyisha, hiyo mali ni ya hiyo jamaa, mama wala baba na watoto wake. Na kama wanatamani kusaidia, wanasaidia kwa moyo, hapana kwa kushurutishwa. Wa ndugu, nilikuwa namfurahia sana baba yangu mzazi, Papa Akiombo Abwe Norbert, baba mzuri sana, tena mfano wa ajabu. Baba alikuwa anaikalisha wadogo zangu, anawaambia, batoto yangu, badada yenu banaolewa kuma nyumba zabo, lakini sitamani, sitaki nisikie ya kuwa mlianza kuwaombaomba franka, kuwaombaomba mtutumie pesa. Sitaki. Kule kwenye banaolewa biko na jamaa, biko na batoto, biko na baume zao, biko na majamaa zao, biko na vya kufanya. Ile pesa inaweza ikabasaidia kule. Lakini sikatai kama dada yako anaweza kusema, acha nisaidie mloko yangu, acha nisomeshe mdogo yangu. Bakituma tutazipokea na tutafurahi na tutababariki. Lakini kama habatumi, msianze kuwapigia pigia masimu kubasumbua. Na ni ile tuliishi, Hakika siwazie, sikumbuki, naweza nikasahau nisikie baba yangu ananipigia simu kuniambia mtoto wangu nitumie franka. Sikuisikia. Baki sikuisikia. Wala mama nitumie franka. Lakini wakati najisikia niko na akili ambayo Mungu alinipa. Najisikia mzazi wangu anahitaji, wala mzazi wangu anapaswa kula matunda ya kazi yangu. Mzazi wangu napaswa nimubariki, napaswa nimshughulikie. Ile ni akili, sina besoin ya kuombwa, sina besoin ya napashwa kusaidia mzazi wangu kama mimi naweza, napashwa. Lakini maana kuna wengine ambao ni mihali na kuna wazazi ambao ni mihali. Mtoto akutuma kitu inaanza kwa kumtupia laana. Hapana, haujui maneno, haujui maisha anayoyaishi. Ni kumuombea. Ukiona kuna shida unamuombea na Mungu anasaidia. Ni ile ndugu zangu, tujitahidi sana kutumika kazi. Ndio inaweza ikafika uko na magonjwa hauwezi kutumika kazi. Ile ni ingine ni maka zenye ziko ma exception. Mais uko unaona ba jeune papa, ba jeune garçon habatumike kazi, lakini biko wanategemea tu ndugu zao, na ndugu zao wanajisumbua, banabatumia pesa. Unakia kutana na hizo pesa, anabatumia pesa swati za kusoma masomo za nini, unaona hizo pesa banakuwa tu banazikula. Sasa vile wanasemaka pesa zenye ukusumbukia, unaona sasa vile hazina faida. Bengine banazitia mpombe, bengine pesa unabatumia ndio inakuwa sasa kubebeshana mamimba, kufanya n'importe quoi. Ile yote ni machukizo mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Na si benye tunazoea tuma pesa, tuwe na tuma pesa na umakini na hekima. Tusikuwe tunatuma juu tu ya kutuma. Tutume hizo pesa zisaidie. Na wengine wanatumiwa pesa ili bafanye miradi, basaidie ndugu zao, lakini wanaona ni vya ndugu yangu, banavichezea. Tuko tunajiletea moto shie peke kwa kichwa yetu. Hakika Mungu atusaidie sana. Ni yale ambayo maneno yalinisumbua sana muda huu, na Mungu akitupatia mengine tutaendelesha. Basi Mungu awabariki na tunawatakia usikivu mwema. Tusimtegemee mwanadamu, tumtegemee Mungu peke yake, sababu yeye ndio achokaki. Mwanadamu anaweza kachoka kukusaidia, lakini Mungu unamwambia kutie nguvu ya kutumika, na Mungu akusaidie, akufungulie milango ya baraka kabla ungali hai. Maana kuna wamoja ambao najua kuko mtu mmoja alitumia naka video ya kusema ya kuwa tusaidie wa ndugu zetu wakati wangali hai, haiko wakati wanakufa. Ndiyo tunapaswa saidia ndugu zetu, lakini ndugu zetu watumikishe akili, wakusaidiwa wasaidiwe, na wale ambao wanaweza wakafanya kazi wafanye kazi, na tunaweza tukasaidiana sote pamoja. Nakumbuka mtu mmoja alisema sasa yeye dada kule hasaidiake hata mtu, yeye hasaidiake hata mtu. Wala unaweza kujikutana wewe unakuwa unasaidia, unajitahidi, unasaidia, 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 lakini hakuna hata mtu mmoja alishasema acha nikutumie hata na mie sombe, nikutumie hata ndagara, nikutumie make sijui. Tusikuwe tunalaumiana. Tusikuwe tunalaumiana. Kama unaweza taka msaada, kuna mwingine naye anaweza taka msaada, hata kama haitakuwa misaada ya kufanana, hata kidogo geste yako nayo inaweza ikabariki ule mtu wa mbali mwenye alikutumia pesa wala msaada fulani. Maana kuna wengine wanatumiwa misaada lakini hata kusema asante. Ndiyo, wakati unatuma msaada usingoe asante wala shukrani, wewe fanya tu mema. Lakini ndugu zangu, anayekufanyia mema unapomwambia asante, nayo inakuwa inamuhimiza. Mungu atubariki sana. Amen.